Katibu wa NEC, Itikadi, Uenezi na Mafunzo. DJ, tuletee mwenye.
Namleta raisi, namleta mwenyekiti, namleta
Tanga oye! CCM oye! Mlioko huko sogeeni sasa, namleta katibu mkuu Mama Samia oye! Punga mikono kwa Mama Samia, tuko live waone. Mama Samia oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, muda umeenda, naangalia hapa dakika, naanza na dakika 32 kabla sijamleta katibu mkuu. Kwa hiyo na mimi nitaongea kwa uchache sana. Ndugu zangu, tunawashukuru sana Wanatanga kwa mapokezi mazuri mliotupa toka jana na mkutano mkubwa leo. Hongereni sana. Tulikuwa tunamwambia mbunge wenu jana kwamba tunafunga mkutano jiji la Tanga, mmejipanga? Basi Odo kasema tutatisha. Hongereni sana. Hakika mkutano huu ni mkutano wenye hadhi ya jiji la Tanga, ni mkutano wenye hadhi wa kufunga ziara yetu awamu ya pili. Jipigieni makofi kwa kweli. Mimi Tanga hapa ni mwenyeji, iwe kwa Njeka, iwe kwa Minchi, iwe Tangamano, iwe Majani Mapana, iwe Nguvu Mali, iwe Ngamiani, iwe Sahare, mimi hapa ni mwenyeji. CCM oye! Kwa sababu nimesoma Galanos, kwa hiyo mimi ni mwenyeji sana hapa. Ndugu zangu, tumefurahi na naomba nitumie nafasi hii kwa sababu wapo wabunge wa majimbo mbalimbali kwamba ziara yetu hii katika mikoa 11 kuna maeneo hatujafika. Niwatoe wasiwasi kwamba na wilaya zingine ambazo hatujafika tutafika. Tumepita kwa awamu hii, lakini tutakuja kwa staili nyingine ya secretariat, alafu kila mmoja anaenda katika wilaya mbalimbali kuhakikisha kwamba tunafika katika wilaya hizo. CCM oye! Malengo ya ziara yetu yalikuwa manne na hakika naona yametimia kwa 100%. Lengo la kwanza ilikuwa kuangalia uhai wa chama chetu. Lengo la pili ni hamasa juu ya uchaguzi. Lengo la tatu ni ukaguzi wa utekelezaji wa ilani, na lengo la nne ni kusikiliza kero za wananchi. Niseme nisiseme? Hakika kuhusu uhai wa chama tumejiridhisha pasipo mashaka, mkoa wa Tanga CCM ni imara kuliko wakati wowote. Chini ya uongozi wa mwenyekiti wenu mahiri Rajabu, Tanga inaendelea kuimarika. Chini ya safu ya uongozi wa mkoa, wilaya, chama na serikali, mpaka mabalozi wetu, Tanga ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa hiyo mengi tumeongea katika kikao cha ndani, kuweka mikakati Na hakika wametuhakikishia kwamba vitongoji vyote na vijiji vyote katika mkoa wa Tanga CCM itashinda kwa kishindo. CCM oye! Tumepitia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, wabunge wameeleza mambo mengi, na pongezi zote ziende kwa jemedari wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha nyingi katika mkoa wa Tanga. Nataka niwahakikishie Chama cha Mapinduzi kinawapongeza wabunge wenu kwa kufanya kazi nzuri sana. Ummy Mwalimu, hongera sana kwa kazi nzuri unazozifanya hapa Tanga. Wabunge wote hongereni sana kwa kazi nzuri mnazozifanya katika majimbo yenu. CCM oye! Mimi nimekaa hapa, nimesoma hapa, natembea kwa mguu wakati ule kutoka Galanos unapita Majani Mapana, unakuja Usagara, unakula ugali, unaenda kwa Njeka, unaenda Tanga School, unarudi huku. Maisha hapa yamebadilika, maendeleo ni makubwa sana. Tumejulishwa kwamba katika vijiji 779, vijiji 777 vimepata umeme, bado vijiji viwili tu. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Miradi ya maji, Dr. Samia Suluhu Hassan, mimi nikiwa naibu waziri wa maji nilikuwa naona aibu wakati huo kuja Tanga. Kero ya maji jiji la Tanga ilikuwa kubwa, wilayani ndio usiseme, lakini hapa Tanga maji safi bwerere kabisa. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini lingine, mnaye waziri wa maji huku Tanga, naye kafanya yake kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan. Mkoa wa Tanga katika miji 28. Habari njema ni kwamba wilaya ya Muheza, Pangani, Korogwe, Handeni mtakuwemo katika mpango wa miji 28. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, katika hali kama hiyo, hivi tukija kuwashawishi mchague CCM tunakosea? Katika hali kama hiyo, hivi kweli watu watakataa kuichagua Chama cha Mapinduzi? Basi sisi tumekuja kuwakumbusha kwamba mwaka huu mwezi wa 11 kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Mko tayari? Wangapi watachagua wagombea wa Chama cha Mapinduzi? Mikono juu, mikono juu, mikono juu. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, kazi zilizofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, sisi tunashawishika kwamba tutawaletea wagombea wazuri na tunaomba wachaguliwe ili kujenga uwezo na imani kubwa ya uchaguzi mkuu ujao wa madiwani, wa bunge na ile kubwa kabisa ya Mama Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Kwa hiyo tunaomba mtuunge mkono mtakapoletewa wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, tofauti na wenzetu mkiwauliza kwamba nyie mnataka tuwachague, mmefanya kazi gani? Unajua wataambiaje? Niseme nisiseme? La kwanza watasema naomba mtuchague. Moja ya kazi tuliyofanikisha ni kufanikisha maandamano nchi nzima. Mtawachagua watu kwa maandamano? Mtawachagua watu kwa maandamano, sio kwa maendeleo. Kwa hiyo wenzetu kazi hiyo wameifanya vizuri, na hiyo yote ni kwa sababu ya 4R za Mheshimiwa Rais. Amewaruhusu, anasema waandamane. Nasikia hapa Tanga walikosa watu, uongo kweli? Walikosa watu eh?
Sasa niwaambie, siku ingine wakija na maandamano msiende. Kwa sababu gani? Baadhi yao wameshauriwa na madaktari wafanye mazoezi. Kwa hiyo mnapoenda kuandamana nao mnashiriki dozi na maelekezo ya madaktari. Kwa hiyo nyie wakija wakati mwingine tena waacheni, endeleeni na kazi zingine. Na kuandamana huko wanadai maisha magumu. Maandamano si sawa na uzururaji. Wakati unazurura utapata hela. Kwa hiyo wanatanga tuchape kazi. CCM oye! CCM oye! Wakiulizwa kazi nyingine mnaotaka ni ipi au tuwachague kwa sababu gani? Watasema kwa sababu ya katiba mpya. Hivi si tunakula katiba mpya? Katiba mpya ni kama ugali unasonga haraka haraka inatoka. Katiba mpya waambieni ni mchakato. Kwa hiyo naomba muwapuuze. Na kwa maana hiyo toka tumetoka huko wananchi wameshawishika na sera za Chama cha Mapinduzi. Niseme nisiseme? Toka tumetoka Singida mpaka tunafika Korogwe jana tulikuwa tumepokea wanachama wa Chadema 200. CCM oye! Na tulipofika Tanga, Ostadhi Rajabu mwenyekiti wenu akasema amemwandalia katibu mkuu zawadi, naye katupa wanachama 200 wa CUF wako hapa. Wanachama 200 wako hapa, wamekuja, wapo hapa, piteni hapa. Na mheshimiwa katibu mkuu walimpa risala yao. Mwenyekiti wao wa wilaya alifunga ofisi, amempa kadi, amempa katiba, amempa ilani yao. Kwa hiyo Korogwe ofisi ya CUF wilaya imefungwa rasmi. CCM oye! Na sisi hatuna longolongo. Wanachama 200 mnaona? CCM oye! Kwa hiyo hawa ni wanachama 200. Wakati wanaingia hapa tumeona wapate na wenyewe uniform, na katibu mkuu ile risala yao utaijibu hapa, ambao walikupa maombi yao. Hawa kuanzia sasa ni wanachama safi wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Pia hapa Tanga tunaye kiongozi wa Chadema aliwahi kupokelewa na Rajabu, lakini leo kwa heshima atakuja asalimiane na katibu mkuu, anaitwa Bwana Halidi. Yupo Bwana Halidi? Halidi yupo? Halidi oye! La mwisho, muda haupo. La mwisho, naomba nihitimishe kwa kusema yafuatayo. Ziara yetu ya mikoa mitano imekuwa na mafanikio makubwa sana. La kwanza, mikoa yote 11 ikiwemo Tanga wameahidi kwamba Chama cha Mapinduzi katika mikoa yao kitaibuka ushindi katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Wametoa ahadi hiyo. Tanga oye! Katika mikoa 11, mikoa hiyo tuliyopita, wamempa salamu katibu mkuu amfikishie mwenyekiti na rais wa Jamhuri ya Samia Suluhu. Samia Suluhu. Kwa hiyo tuseme tu kwamba tuna uhakika Kwamba tukishinda uchaguzi wa serikali za mitaa itakuwa tumejenga msingi mzuri wa kushinda uchaguzi wa mwakani wa udiwani, wa bunge na mheshimiwa rais. Na kwa mafuriko haya ambao wanachama wa vyama vya upinzani wanakuja CCM ni ishara tosha kwamba CCM inakubalika. Niwaombe Wanatanga, mtupe wagombea wazuri. Nyie Chama cha Mapinduzi na wananchi watawasubiri kuwapigia kura wagombea wazuri wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Alidi, salimia dakika moja. Asante sana.
Baraza la Uongozi Kanda ya Kaskazini la Chadema Taifa, lakini nilikuwa mjumbe wa mkutano.
Pig Investment International PLC. We raise pig in our farm. We do pig farming. Our company, PLC Projects. We have the largest pigs in the world, and they have a lot of kilograms. Our farm is located in the capital city of Tanzania, Dodoma. We have the largest pig farm in the world. One pig can go up to 1 meter if it stands and 2 meters on length, and one pig, it contains a lot of kilograms. We are welcoming all investors and partners around the world who are interested to partner with us. Please contact us +255 629 300 200 or www.piginvestinternational.com. Invest in pig, get rich.